Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wadau wetu wapendwa katika chaneli yetu ya Dr. Duma Hailoush ili muweze kujipatia faida mbalimbali za kielimu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kabisa kupata masomo haya. Hakikisha ndugu yangu hupitwi na somo katika masomo yetu, na hili ni somo la pili. Kama somo la kwanza hujalipata, basi hebu litafute haraka sana. Hili ni somo la pili katika elimu ya ramli. Ndugu zangu vipenzi, leo ningependa nielezee kunako uhalali wa elimu ya ramli. Ndugu vipenzi, jamii yetu ama watu wengi sana tunasikia tunaelezwa ya kwamba ramli ni haramu, ramli sijui hivi na vile, mambo chungu mzima yanazungumzwa. Sasa basi, kama hali ndiyo hiyo, mimi nakuleteeni ushahidi wa wazi kabisa unaohusiana na ilmu hii kwamba ni halali, na baadaye nitakuja kueleza ni kwa nini leo watu wengi, mashehe wengi mbalimbali husema elimu hii ni haramu. Nitaeleza sababu inayopelekea mpaka wazungumze hivyo, lakini kwanza nitaeleza uhalali wa ilmu hii. Ushahidi wa kwanza ni katika sura ya 46 ndani ya Qur'ani. Kaangalie aya ya 46, sura ya 46 aya nambari 4. Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura hiyo, inaitwa Suratul Ahqafi, mwanzoni kabisa mwa sura na aya namba 4. Mwenyezi Mungu akawa anaeleza, aya ni ndefu kidogo, nitainukuu lakini ni ndefu kidogo. Anasema, qul araaitum ma tad'una min duni llahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Mahallu shahid, sehemu tunayokusudia zaidi ni pale aliposema au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Aya hii anaitafsiri bingwa wa tafsiri aliyeombewa dua na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine isipokuwa ni Ibnu Abbas, ambaye huyu ni bingwa wa kuitafsiri Qur'ani aliyeombewa dua na mtume. Akaeleza akasema katika hadithi akaeleza akasema an Ibn Abbas au atharatin min ilmin qala khattun yakhutuhu al-arab fil ardi. Hii aya inazungumzia kunako elimu ya khati, ambayo elimu ya khati hiyo walikuwa wanaifanya, ambayo yakhutuhu al-arabu, wanaifanya khati hiyo, wanachora khati hiyo Waarabu, nayo si nyingine ni hii khatu birramli, ni khatu hii ilmu ramli ndio iliyozungumziwa hapo, si nyingine. Ushahidi wa pili, turudi katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi iliyopokelewa. Kaangalie katika vitabu hivi nitakavyokutajia hapa, kaangalie hadithi hii ni sahihi, ni hadithi ambayo ipo katika Sahihu Muslim. Kaangalie ukurasa wa 537. Kaangalie pia katika kitabu cha Abu Daud 930. Kaangalie pia katika kitabu cha Imam Ahmad bin Hanbali ukurasa wa 23762. Hadithi ni ndefu kidogo, ambayo hadithi hii alikuwa akisimulia Muawiya, lakini nitachukua kipande cha mwisho kabisa. Mtume anamjibu, anamueleza kwamba maana huyu nani Muawiya alimuuliza mtume maswali kadhaa. Miongoni mwa maswali hayo ni kwamba Wapo watu ambao wanafanya ramli. Mtume, hili unalizungumziaje? Mtume akajibu akasema, ndiyo, hili nalizungumzia vizuri. Kwa nini? Akasema, kana nabiyu minal anbiya yakhutu, kulikuwepo na mtume miongoni mwa mitume alikuwa akifanya ramli. Faman wafaqa khattahu fadhaka, yoyote ambaye atakaye mudu akaweza akaifahamu ilmu hiyo, ilmu ramli, basi fadhaka rukhsa. Huu ni ushahidi wa wazi. Angalia katika hadithi hiyo, angalia katika tena, nimetoa hadithi chache tu, hadithi nimetoa moja, aya nimetoa moja, lakini zipo aya nyingi ambazo maulama wamezizungumzia. Ndugu zangu vipenzi, baada ya kuyazungumza hayo, ilmu ramli ni halali kwa muktadha wa aya hiyo na hadithi hiyo, lakini si hivyo, nitaeleza kwa nini mashehe wetu wa siku hizi wanakataza. Lakini kadhalika pia miongoni mwa vitabu vingi, yani kuna mrorongo wa vitabu vingi, mashehe wengi ambao wamehalalisha kwa aya hizo nyingi na hadithi hizo, wamehalalisha na wamefanya, akiwemo imamu wetu Imamu Ali bin Abi Talib ambaye ni khalifa wanne kutoka Mtume, kutoka Abu Bakar. Na yeye pia zipo hadithi zinazoonesha kwamba alifundisha vyema hadithi hiyo, mpaka siku moja akasema, lau busita ramlu la akhbartu ahla taurati bitauratihim wa ahla linjili biinjilihim wa ahla alfurqani bifurqanihim. Siku moja Ali pia naye anaieleza ilmu, masababu Ali alisoma vizuri ilmu ramli. Alisoma vizuri sana ilmu ramli. Siku moja akawa anaeleza, lau kama nitaletewa mimi, nikaletewa labda ramli ikaletwa mbele yangu, takti ikaletwa, asema kwa hivi ninavyoifahamu ninaweza nikaieleza kunako masala ya watu wa Taurati zidi kuhusiana na Taurati yao, au hata watu wa Injili na uwezo wa kuelezea Injili yao, na hata watu wa Qur'an, kwa namna alivyoisoma na alivyoifahamu vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu vipenzi Waislamu, elimu hii ni halali kabisa kabisa kabisa, la mushkil, hakuna shaka yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye anakataa hilo, anasema ni haramu, basi hatumkatazi, kwa sababu vipo vitu vya halali na vya haramu, watu wengine wahalalisha, wengine waharamisha, lakini aya zipo, hadithi zipo za wazi, sio za kubahatisha, zile ambazo ni maudhui. Ndio maana nikatoa hadithi hii moja ambayo ipo katika Sahihu Muslim, ipo katika kitabu cha Ahmad bin Hanbali, ipo katika nini ya Sunan Abu Daud. Kote angalieni, wasomi angalieni. Kwa hiyo kwa kuyazungumza hayo nitaeleza pia kama nilivyozungumza wanaosema ni haramu, kwa nini waseme ni haramu. Inshallah kwa kuyazungumza haya nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kufuatilia sehemu ya tatu, na usisahau pia kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata masomo yetu kama hivi. Asanteni sana.